Mambo vipi? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Of course kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa tunafanya uchambuzi wa vitu vingi sana ambavyo vimetokea kwenye tasnia ya burudani, hasa masuperstar wetu kutoka Tanzania. Na Recap inapitia na kujaribu kuangalia na kukusogezea wewe karibu mfuatiliaji wa Bongo5 na mfuatiliaji wa Recap. Leo katika Recap ni siende mbali sana, tuna story ambayo inamhusu Baba Levo D Baba, mfalme fundi majumba kutoka Mwanga, sasa hivi anajiita Chawa Pro Maxi. Yeah, Tompo pale chini ya WCB au chini ya Diamondplatnumz. Bwana, katika story ambayo ilivuma sana na ikawa kubwa sana ni kuhusiana na yeye kusema angekuwa ni mwanamke angemzalia Diamond watoto watatu kwa sababu amemsaidia sana kwenye ngoma zake, kwa sababu amesema video yake ya Shusha imegharimia karibia milioni 28 na yeye hajatoa ametoa milioni 1 tu. Kuna sini iliongezeka, kaamua na yeye asibebebebe sana, ngoja na yeye achangie kidogo. So tulipata bahati ya kupiga story na Baba Levo kuhusiana na hivyo vitu, kwa nini aliamua kuongea vitu kama hivyo, akaeleza kuhusiana kwa nini niliamua kuongea vitu kama hivi kwenye Instagram kwamba ningekuwa mwanamke ningemzalia Diamond, sio kwa hivi vitu ambavyo amenifanyia. Hem, tumsikilize Baba Levo kidogo kuhusiana na hiko ambacho alikiongea.
Sawa, katika kitu ambacho kimetrend sasa hivi leo hii ni issue ya Baba Levo, ningekuwa mwanamke ningemzalia Diamond watoto. Zuchu, si unachelewa nini?
Na nimeelezea wazi. Nilichokuwa nakielezea ni kwamba kwa namna ambavyo Diamondplatnumz amenisaidia mimi, amenionyesha mwanga wa mziki, ameniwekeza hela zake kwenye game yangu, sina cha kumlipa. Shukrani naona kusema asante haitoshi. Ningesema kama mimi ndo ningekuwa Zuchu, sasa ningekuwa mwanamke, ningemzalia hata watoto nikampa, angelea.
Habari maisha. Kwa nini
Sasa kuna watu wamegeuza geuza, oh, Baba Levo anataka kuzaa, si vitu gani gani. Sasa ni watu wakiamua kusema waseme tu, kwa sababu uhalisia unajulikana kile nilichokizungumza mimi, au sio bwana? Kwa sababu Diamond amefanya kitu kikubwa sana katika mziki wangu, kwenye maisha yangu pia, kwenye familia yangu pia.
Kwa nini iwe Zuchu sasa?
Si ndio yuko naye, kwani ndio msanii wake ambaye pia ninachokipata mimi msaada na yeye Zuchu anapata pia.
Na ndo mwanamke.
Na ni mtata Zuchu. Zuchu unajua ni msanii ana nguvu sana katika hii game yetu. Au sio? Ni msanii wa kike mwenye nguvu kuliko nadhani msanii wa kike yoyote. Umeelewa vizuri? Sasa hiyo nguvu imetengenezwa na nani? Na bosi wake Diamondplatnumz. Kwa nini asimzalie watoto? Anapaswa azae watoto hata watatu.
Na wewe kwa maoni yako lakini.
Ni kwa maoni yangu.
Hujawahi kumshirikisha Simba?
Sasa unaweza kukuta labda hapendi, wanaheshimiana, hawataki. Lakini kama mimi ndo Zuchu ningejilazimisha.
Okay. Sawa, Baba Levo, maisha yamebadilika sana, maisha yako mzee wangu.
Nimekuwa na maisha mazuri sana na msanii wangu wa kike muona, beautiful girl, mtoto mzuri, nimenenepeana.
Umenenepa. Sawa, ngoja kwanza tunaenda. Umenenepa, juzi ukamposti mama yuko mjamzito.
Yes. Mke wangu ni mjamzito, yupo hapa.
Yupo Kigoma?
Aka Kigoma anafanya nini? Yuko na mume wake, yuko nyumbani amekaa kwenye apartment kubwa na enjoy full IC. Manyama nyama kwenye friji, kila kitu. Diamond sio mchezo.
Sawa, vitu vingi sana unamtegemea Diamond kwa sasa hivi.
Yeah.
Ada za watoto, nahisi mpaka maisha yako ya nyumbani sofa mpaka sasa hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nini iwe hivi Baba Levo? Muziki haujakufaidisha kabisa?
Na sasa hujajua. Unajua watu nikisema namtegemea Diamond, wanajua labda nategemea Diamond atoe hela ndio mimi nifanye hivyo vitu. Namtegemea Diamond kwa kutumia platform yake kuniachia mgongo wake nipande niweze kufanya mambo yangu. Umeelewa vizuri? Kupitia Diamond unapata endorsement, kupitia Diamond anakulipa mshahara mwisho wa mwezi. Kupitia Diamond unapata marafiki, matajiri wanasema bana tunapenda muziki wako, wanasupport, unapata shows kupitia yeye kwa sababu ni yeye ndo anapush game yako.
Yeah.
So that's why namshukuru yeye. Kwa hiyo nikisema Diamond kasababisha nimelipa kodi, sio maana ametoa hela kama kalipe kodi, hapana. Ila amenipa nafasi ya kutumia mgongo wake. So this time nimeweza kwenda kufanya ma endorsement, kufanya mashow na nini na nini, kupata hela, kusaidia pia wasanii wangu ambao baadaye wanaanza kuniingizia fedha. Yes, yeah.
Lakini pia nilimuuliza kuhusiana na kwa nini anapenda sana kumuongelea Harmonize. Yaani yeye hawezi kukaa bila kumzungumzia Harmonize, lazima mzungumzie Harmonize. Why? Kwa nini kila saa lazima mzungumzie Harmonize na nini, Harmonize hivi na hivi? Na hata ukiangalia mwanzoni akasema sisi tunapata hela ndogo ndogo kama sisi tuko level zetu na kina Harmonize, Diamond yuko mbali sana. Msikize Baba Levo kuhusiana na hiki ambacho nimuuliza kwa nini anapenda sana kumuongelea Harmonize.
Yeah.
Wewe kwa nini unamhusishaga sana Harmonize na interview zako?
Sijawahi kumuhusisha Harmonize.
Mara nyingi sana.
Sijawahi. Ni nyie ndio huwa mnaletaga maswali ya Harmonize.
Sasa mimi ndo nakuuliza kwa nini iwe hivyo sasa? Wewe huwezi kufanya, kwa nini usifanye interview usihusishe mtu?
Kwa sababu nyie sijawahi kumuhusisha kwa lolote.
Hapa sasa hivi tumeongea ukasema tunalipwa hela ndogo kama Harmonize.
Sio kama Harmonize.
Umesema bwana Baba Levo.
Kama Hamo. Ni ndo yeye.
Hamo ni nani?
Ya sasa umeona sasa wewe ndio umesema mambo ya Harmonize. Mimi sitaki kumzungumzia Harmonize, anafanya mziki wake, anajihangaikia naye. Ukimwona na yeye yuko katika mambo ya mhaho. Unajua mhaho ndio kama sisi tuko tunafanya mhaho, tuna haha kutafuta namna ya kujitetea kimaisha.
Chawa Pro Max.
Yes.
Okay, sawa.
Yeah.
Mziki wako ulikufaidisha vipi Baba Levo? Ni kitu gani ambacho ulikifanya kikubwa kwenye maisha yako kupitia mziki? Tukiacha sasa hivi ambao Diamond kakupushi sana.
Yeah. Maisha yangu yote nategemea mziki. Sijawahi kutegemea kitu kingine. All the time nategemea music.
Labda udiwani.
Udiwani nimepata pia kupitia music. Kila kitu changu mimi nimepata kupitia music. Hamna kitu nimepata kwa njia nyingine. Ni mziki peke yake, kwa sababu nilikuwa sifanyi kazi yoyote zaidi ya mziki na uchekeshaji kidogo, kufanya kama nikiongea story watu wanacheka. Mimi sio mchekeshaji, ila mimi nikiongea watu wanacheka.
Yeah.
Yeah.
Sasa inawezekana unafanya nyingine ya uchekeshaji.
Inawezekana, lakini mimi nataka tu hivi hivi niongee watu wacheke, biashara imeisha.
Biashara ishia hapo, tengeneza hela zako.
Yeah. Yeah.
Okay, sasa tutambulishe wasanii
Anaitwa Oti, ni msanii wangu wa kike, she's the beautiful. Leo kwa mara ya kwanza nimempa nafasi ya kuimba kwenye jukwaa kubwa Tanzania. Hili ni jukwaa kubwa Afrika Mashariki, East Africa.
Afrika Mashariki.
So watu wengi wamemuona. Ukiangalia kuna zaidi ya watu 30,000 wanaangalia show live kupitia YouTube channel. So nimempa nafasi ili aoneshe na yeye kile ambacho anacho, na ndio ahadi yangu kwake kwamba nimsupport au aoneshe watu kile ambacho yuko nacho mwilini. Alikuwa anaumwa mtoto wangu, alikuwa anaumwa, amefanyia operation, akashindwa kuperform kwenye majukwaa mengi aliyopita, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu amerecover sasa hivi.
Kabla sijaenda kwake, Pole sana.
Kiuno kiko sawa, anashambulia na yeye kupitia kiuno.
Kwa kumbe shida ilikuwa ni kiuno.
Yeye kwa sababu alifanyia operation juu ya kiuno, angekatikaje?
Oh.
Angekatikaje? Angekatikaje jamani?
Okay, sawa.
Baada ya kuzungumza hayo Baba Levo, pia niliongea na Baba Levo kuhusiana na issue ya Shilole kumsaini yeye pamoja na msanii wake anaitwa nani si dada yule Otile si nani, msanii wa Baba Levo ambaye yuko kwenye lebo yake ya Kigoma, si Kigoma Town na nini na nini. Akasema yeye hana shida kusainiwa na Shilole kwenye lebo yake ya Shishi Gang, anachotaka ni hela milioni kama 250 hivi, alafu akasema msanii wake ni milioni 55 ili aende kwa Shilole, lakini milioni 55 atampa msanii milioni 5, yeye atachukua milioni 50. Kwa hiyo ili aweze kusainiwa chini ya lebo ya Shishi Gang. Kwa hiyo hivyo ni kuhusiana na Baba Levo tulivyozungumza kuhusiana na vitu vingi sana ambavyo tuliongea. Hebu msikilize Baba Levo kuhusiana na kusainiwa na Shilole, alafu pia akasema kwamba kwa sasa hivi yeye ndo superstar, yeye ndo star kuliko Shilole. Yaani Shilole tu ana hela lakini yeye ndo star yani. Yaani ukimfananisha Baba Levo na Shilole, yeye ni star kuliko Shilole. Hebu msikilize Baba Levo kuhusiana na hiki ambacho alikuzungumza.
Baba Levo, kabla tusienda kwa msanii wetu, wewe ni msemaji wa Shishi Gang.
Yeah. Yeah.
Na Shishi alisema atakusajili wewe na msanii wako.
Yeah. Akitulipa hela sisi tunafanya kazi tupate hela.
Yeah.
Kwa akitupa nafasi tunafanya kazi, wala hamna shida.
Na labda kwa mfano wewe, labda tuanzie kwako. Brand imekuwa kubwa sana hata kuliko ya Shilole mpaka sasa.
Yes. Yes, mimi ni mkubwa.
Tukiongea
Kwa sasa hivi mimi ni mkubwa kuliko Shilole. Hiyo ni kweli. Au sababu anasema kwa sababu yeye ni mwanamke na ninamheshimu kama dada yangu na ninaheshimu namna ambavyo alinisaidia kwenye kipindi chote ambacho tuko naye kwa pamoja. Lakini kwa sasa hivi kuzungumzia mambo ya kutrend duniani, yeye mwenyewe anasubiri.
anatulia.
Anasubiri, lakini ni tajiri, ana hela. So
Okay, sawa. Tuje hapo sasa. Usajili wako mnakaaje? Kuna kiasi ambacho labda akikulipa unaweza kaenda
lazima anipe hela, hamna usajili wa bure. Amerogwa. Atakuwa amerogwa basi. Antupe hela tunaenda tunava. Kwa mfano Shilole anaamua bana, labda akapata ka endorsement kake na kitu Baba Levo kuna milioni 200 hapa. Nataka nikusajili. Hela Sasa na kwa sababu mimi mwenyewe nina mamilioni ya hela, nina miliki wasanii, nina dancers wangu Dance Forever unawaona.
milioni 200. Mwambie Shilole.
Na mamilioni, atanilipa shilingi ngapi? Anilipe mamilioni 100, 200, atoe hela. Kama ana hela atulie, tuendelee kuwa marafiki tu wa kawaida, inatosha.
Na hawezi kukusaini. Msanii wetu kama
Hawezi kunisema mimi nitamsaidia kuandika mangoma kwa sababu tayari nina ngoma zake 5 mkononi.
okay.
Nimemwandikia mpya. Kwa ni yeye tu analeta hela, nampa moja na rekodi, biashara imeisha.
Okay, sawa. Na unalipia ngoma ni shilingi ngapi?
Kwa Shilole hiyo sasa ni biashara yangu mimi na yeye, ni siri.
Yeah.
Yeah, naweka siri.
Okay, sawa. Kwa msanii wetu labda akitaka kumchukua pia kama kiasi gani?
Akitaka OT milioni 55.
Shilole amelifuata hilo mama.
Milioni 55 amchukue na kila kitu chake achukue, hamna shida.
Hamna shida.
Yes.
Yuko chini ya mikono yako, mikataba ipo?
Mikataba ipo, tumesaini kwa mwanasheria kabisa. Na ndio maana gharama yeye kutoka naijua kama ni milioni 50 na yeye milioni 5 ya kwake.
Wewe milioni 50 unachukua?
Yes.
Yeah.
Anachukua milioni 5 kwa kabisa, anaenda kufanya biashara na mtu mwingine.
Ni dala.
Ah, Baba Levo bwana.
50 ni mimi.
Okay, sawa.
Inaonekana kama ni unyonyaji wa hali ya juu au?
Unyonyaji sana. Mambo vipi?
Hamna.
Poa.
Poa.
Niko poa.
Unajifunza nini kutoka kwa Baba Levo?
Najifunza vitu vingi kwa sababu yeye ni mtu ambaye ametangulia muda mrefu, ana miaka sasa hivi zaidi ya 20 nadhani kwenye game. Kwa hiyo najifunza vitu vingi na anazidi kunilewesha, kunifundisha.
Okay.
Yeah.
Wasanii wengi wanafanya vizuri sana Bongo. Wewe ni kitu gani ambacho Baba Levo alivyokuambia nataka nikusaini ukakubali? Nini kilikushawishi?
Kweli wasanii ni wengi lakini hamna.
Toboe siri kwa bosi wako fukuzwe hapa hapa.
Aseme tu.
Hapana, hapana, hapana. Mimi nadhani ni Mungu tu, ni Mungu mwenyewe kwa sababu mimi ni mtu ambaye namuomba Mungu sana. Kwa hiyo niliomba Mungu kwa muda mrefu, nilikuwa nasema hii Mungu na wapi napitia, wapi nafanya nini?
Baba Levo umehaswa sana kwenye huu muziki. Umepambana sana.
Yeah.
Yaani miaka 20 ina maana mwaka mmoja ndio ambao umefaidika.
Yeah.
Ulimshawishi nini na ulikuwa unajiamini nini kwa huyu mtoto kumtoa?
Mimi nimwangalia muonekano wake, sauti yake pia nikaona anapaswa kwenda, alafu pia unyonge, amekaa kinyonge, anajihangaikia. Unajua alikuwa na yes, ni mihaho, ni muhaho, alikuwa na muhaho fulani hivi.
Ni wa Kigoma pia?
So nikasema acha nimsaidie kupush game yake na aweze kwenda, na naiona nafasi yake kwa sababu wasanii wengi wa kike this time hawafanyi vizuri wengi. Wanaofanya vizuri ni wachache sana. Kwa ana nafasi na kupitia mimi nguvu nilionayo kwa kupush yeye na kipaji alichonacho, kwa sababu mimi ndo naandika ngoma zake zote. Kwa hiyo ina maana huyo msanii wa kike anataka kupambana na OT, hapambani na OT, anapambana na mimi.
Zuchu huyo hapo.
Ataniweza?
Zuchu.
Tunapambana naye Zuchu. Si nimekangoa pale on trend namba 1. Si nimekangoa.
Oh, Diamond ndo kamngoa.
Nani Diamond? Ni nyimbo ya Diamond.
Ilikuwa Diamond.
Shusha ni nyimbo ya Diamond.
Umemshirikisha yeye.
Sasa hata kenye basi kameningoa kwa sababu ya Diamond. Si ndio bosi wake?
Okay, sawa. Malengo ni yapi sasa? Uko chini ya lebo gani? Hebu mwambie Tanzania uko chini ya lebo gani?
Okay, niko chini ya Baba Levo.
Tu basi. Baba Levo.
Naomba
Yeah.
Yaani Baba Levo tu.
yafafanue yeye mwenyewe. Mimi na
Yes, I'm only K-Town people.
Tu umemsaini lebo gani? Ah, Cape Town pia.
Yes, nadhani ameelewesha vizuri. Yes. Au niseme tu na niseme mimi ni artist mpya, kwa hiyo ninaomba pia Watanzania wanipokee na nina vitu vingi ambavyo nimeviandaa sana sana.
Shika shika mambo.
Na kilichoniferisha nadhani ilikuwa ni
Ngoja kwanza kabla hujaendelea. Mimi siku yani nilivyoisikiza kwa mara ya kwanza sikurealize kama ni Mbongo. The way ulivyo flow, ulivyoingia pale kwa kwanza pale, nilijua no.
Yes. Yes.
Lakini baadaye nikaanza okay, naanza mdogo mdogo nikajua Baba Levo nakaja kuongelea siku moja nikaona ni msanii wake.
Ni Mkenya fulani. Yeah.
Hongera sana.
Asante, nashukuru sana kwa maoni yako. Lakini niseme kitu ambacho kilinifelisha pia ile kushuka kidogo, kwa sababu kweli nilikuja nilinyanyuka nilivyotambulisha ngoma yangu. Nani bosi wangu alijitahidi kuninyanyua, lakini bahati mbaya nikapata shida ya nani ya kiafya, nikashuka kidogo. Lakini this time nadhani vinavyokuja ni vikubwa zaidi ya hiki. Yes.
Ulikuwa unataka kusema
Kwa upande wangu mimi ngoma ya kwanza nilimtengenezea ya Kiingereza. Unajua nimetumia Google Translate kuandika ile ngoma yake ile.
nini?
Google Translate, unaijua ile? Ndio nimetumia kuandika ile ngoma yake ya It's my time, it's my time, time to shine.
Kwa Kiingereza uliingia Google.
Ilibidi nitumie Google kuhakikisha OT anapata ngoma yake, lakini OT ni msanii mzuri na sasa hivi sana kuja na ngoma ya Kiswahili kitupu, na niko namtafutia collab pia na wasanii wakubwa kama Zuchu, Mbosso, Rayvanny kuhakikisha wana boost talanta yake aweze kusogea.
Katika kitu ambacho nilikuwa nataka nimalizie kukuuliza wewe, ni mara chache sana au ni mara ya kwanza nimejaribu kuona msanii ambaye kamshirikisha Diamond nyimbo kaichukua kaipost kwenye akaunti yake ya YouTube. I say ni sijajua kama waandishi wamewahi kukuuliza hili. Ni manadra, yani ni ngumu sana Diamond ya kushirikishe.
Yes.
Wewe umshirikishe Diamond, alafu umpost kwenye YouTube yako.
Alafu post. Yes.
Ngumu sana.
Yeah, tu na hata video mimi ndo niliamua iende kwenye account yake sasa, kwa sababu audio tulikubaliana, haikuwa nataka kila kitu niweke kwenye account yangu. Kwa sababu moja, pia nahitaji kuongeza nguvu ya account yangu ya YouTube, kupata subscribers na vitu kama hivyo. Lakini pia kwenye video nilitaka nionekane sasa mbali. Kumbuka Diamond ana subscribers zaidi ya milioni 5, si milioni 4 na kitu. Yes, so unachokitaka ni watu wote walio subscribe kwake wakuone sasa Nigeria, Marekani, wapi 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 kwa sura.
Umeelewa vizuri? Yeah. That why nikang'ang'ania iweke kwenye akaunti ya Diamond Platnumz.
Okay, sawa. Ilishushwa mara ya kwanza lakini ile nyimbo alafu baadaye
Kuna mtu alipandisha demo. Unaona hii fitna hii. Kuna mtu alipandisha demo, kwa ikabidi tukastuka mapema, ikabidi tuitoe. Ilikuwa ni mistake.
na mnamfahamu.
Yeah, ilikuwa ni mistake. Okay. Ilikuwa ni mistake, yes.
Okay, sawa, tumalizane Baba Levo. Kitu moja wago unashukuru sana na kushangaa sana Diamond akikuposti wewe na Samatta.
Yes, kwa sababu Diamond Platnumz page yake ni kubwa sana. Mimi nimeshashuhudia, mimi nashika simu za Diamond, naona watu wanaomba kupostiwa na Diamond. Mtu anasema anaweza kutoa dola 4,000, dola 5,000, dola 5,000 ni milioni 10, dola 10,000. Mtu anataka kutangaza kuku za kienyeji, anasema nakupa dola 10,000, Diamond anakataa. Dola 10,000 ni milioni 23. Sasa kama mtu anakataa milioni 23 kuposti tangazo, alafu anakuposti wewe bure, au sio bana, unafikiri inakuwaje? Lazima ufanye shukrani kubwa sana. Au sio, lazima uone kama una bahati kubwa. Mungu anakusaidia. Umeelewa vizuri? That way ndio maana nashukuru. Samatta ni mchezaji ambaye anafuatiliwa na dunia. Kumbuka yule amecheza mpaka Premier League, Sam Magoli. Kwa Samatta akikuposti, wazungu wote wanaona Benfica huko, sio Benfica sio. Belgium wote huko wanaona, Uingereza ambao wamemfollow wanamfuatilia. So unamshukuru Samatta, kwa nini ananisupport mimi? Kwa nini asiposti watu wengine? Kwa nini mimi? Unamshukuru Mwenyezi Mungu, unamshukuru Samatta. Samatta na Diamond ndio wana michezo matajiri kuliko wana michezo wote Tanzania na duniani, kwa tuseme kwa Tanzania, Watanzania ambao wako kote duniani wana michezo. Hawa ndio matajiri. Unapostiwa na matajiri, kwa nini useme inshallah, asante Mungu? Inshallah, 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 aisha kankada inshallah.
Mimi nashukuru sana Baba Levo.
Asante sana.
Yes, baada ya kuangalia kuhusiana na Baba Levo of course katika kipindi chetu cha Recap na Mando huwa tuna segment tatu ya recap kama recap, ya Day Like Today, alafu tunamalizia na stories za town. Katika Day Like Today tunaye mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye Bongo Movie, anaitwa Bahati, I mean Bahati. Yeah, Batuli, anaitwa Batuli. Of course leo ni birthday yake, birthday ya Batuli. Hatujajua ametimiza miaka mingapi, lakini kama unavyojua wasanii wetu wanashusha sana, unajua ukuta ana miaka 30 au 28, tunajua tena au 27 au 31 au 30. So tunamtakia kila la kheri Bahati, Mwenyezi Mungu aweze kumjalia maisha marefu na yenye baraka tele, waweze kulisukuma gurudumu la Bongo Movie kwenda mbele, kwa sababu ndo tasnia ya uigizaji ambayo inategemewa sana Tanzania. A Day Like Today tulikuwa na Batuli kutoka Bongo Movie. Na Day Like Today nataka nikupitishe kwenye Stories Town. Yo, katika Stories za Town bwana, kuna issue moja ambayo imemtokea Qchila. Yes, Q Chief au Qchila, ukipenda mwite Qchila au Q Chief. Nataka nikusomee baadhi waraka wake ambao aliuandika hapa. Q Chief bwana, tunajua kwamba majuzi lilifanyika tamasha la Wasafi, ya Wasafi Tumewasha na Tigo, na wasanii wengi sana walialikwa, lakini Qchila hakuwepo. Ameandika ujumbe huu: habari wa Tanzania na industry yote ya muziki kwa ujumla. I think I need to address this issue to Diamond Platnumz, Helen Kazimoto, Sallam SK na uongozi mzima wa Wasafi, WCB Wasafi, pamoja na huo mtandao alioutaja pale. Helen tunafahamu ni mtu wa matamasha, anahusika sana kwenye matamasha huko chini ya Wasafi pale. Akasema nimepokea simu nyingi sana jana mpaka today kuwa mbona sikuonekana kwenye show. As you all know, muziki mimi ndo unanilisha na kuendesha mimi na familia yangu, na pia niko na watu nyuma yangu management ambao wameniona mtu wa ajabu sana. Kwa jina langu limeonekana kwenye poster, I mean poster ya Tumewasha na Tigo, na lilikuwa kama one of the performer siku ya tarehe 30 Januari uwanja wa Uhuru, kitu ambacho sio kweli, kwani sio mimi wala management ilizungumza na uongozi wa Wasafi kuhusu show hiyo. Nimejaribu kuwapigia lakini wanaleta sababu kwamba watu wamechoka kwa sababu ya show. Watu wamechoka kwa sababu ya show, sijaelewa hapo. Hivyo basi management yangu na mimi tumetoka siku ya leo kuwa ya mwisho kupata maelezo juu ya utapeli huu, kutumia jina langu kupata fans wangu na wao kujiongezea credibility. Naomba Helen Diamond Platnumz muakti haraka on this, kwani tutakuja laumiana. Sitaki matatizo na mtu, napambana na my own. Naomba muwaeleze Watanzania either video au maandishi, halafu hatua nyingine zitafata.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Asubuhi njema. Huo ni ujumbe wa Q Chillah, analalamika kwamba kwenye posta ya Tumewasha na Wasafi, Wasafi Tumewasha na Tigo, jina lake lilikuwepo kwa sababu kulikuwa na majina ya wasanii wengi sana zaidi ya 30. Asema jina lake lilikuwepo, lakini yeye hakuwa na taarifa na wala hawakuzungumza na uongozi wa Wasafi kuhusiana na issue. So anachoomba Wasafi, Diamond, Helen pamoja na Wasafi management nzima, anasema waandike wa address, yani waandike, watoe ujumbe, aidha waambie Watanzania kwa nini waliamua kupost na yeye hawakuongea naye kwa maandishi au kwa video kabla hatua zingine. Asema wakishafanya hivyo hatua zingine zitafuata. Of course hii ni Recap na Mando, tunakuletea story nyingi sana, alafu kinachofuata wewe ni kutoa maoni chini ya video hii. Tia comment hapo, unaona nini kuhusiana na hiki cha Q Chillah. Baada ya Q Chillah bwana, tunajua mwanetu Harmonize Konde Boy anafanya show yake ile ya ma DJ kwenye club ile ya maklabu kwenye klabu mikoa mbalimbali, na alianza Mwanza, na of course tumejaribu kuona mapokezi yalikuwa makubwa sana Kahama, lakini Mwanza hakuonyesha. Kahama alikuwa mapokezi makubwa sana. Lakini pia kwenye interview yake ya Mwanza alihojiwa akaulizwa ikitokea collab na Diamond atafanya, akasema why not, wote ni Watanzania na wote wasanii, kwa nini tusifanye? Nilimpongeza sana Harmonize, niliona ni kitu kizuri sana kwa sababu watu wanahisi kama wana beef wana nini wana nini. So akasema yeye yuko tayari kufanya collab na Diamond kwa sababu wote ni Watanzania. Katika habari zingine za town tunaye Tanasha Donna. Tanasha Donna bwana, stories zilikuwa ni nyingi sana. Hata juzi kwenye show Diamond alisema, wanasema eti mimi nimerudiana na Tanasha Donna. Juzi Tanasha Donna ameshaondoka, amerudi Kenya, na alifanyiwa interview na media nyingi sana, walimpokea pale airport. Akaulizwa kuhusiana na kurudiana na Diamond, amesema I'm single. Yo, I'm single. Kwamba hatujarudiana na Diamond, niko single, na akaongea vitu vingi sana kuhusiana na hiyo issue ya Diamond kwenda kwake, kuishi kwake. Amesema kwamba mtoto alikuwa kwa Diamond, so ilikuwa ni lazima yeye aende kumuona mtoto kwa sababu mtoto ni mdogo, hawezi kukaa na babake, so lazima angekuwepo nyuma yake tu. So stories za town nyingine tuko na Tanasha, amezungumzia kuhusiana na mahusiano yake na Diamond, na kuwekea video hapo uweze kumsikiza Tanasha kila kitu ambacho alizungumza. Msikize Tanasha, alafu baadaye njoo na majibu yako, njoo na comment yako.
Imekuwa
I am single. Thank you.
La mwisho kabisa, watu wamekuwa na sintofahamu kwamba ukaribu wako wewe na Diamond hivi majuzi, hata jana akazungumza, watu wanashuku kwamba labda wamerudiana na Diamond.
Yes.
Unaweza kuzungumziaje kuhusiana na issue?
No, hatujarudiana. And about the kiss, first of all, mimi sio mtu ambaye anaweza kufanya public display of affection, yeah? I'm not the type to do public display of affection. If I want to kiss someone, I'll kiss them behind doors. Matter of fact, mimi mwenyewe sikujua ataniita stagini. Tulienda kuparty. Next thing, Tanasha Donna, we need you on stage. So mi nikaenda stagini, amesimama hapa najaribu kumwambia, why didn't you tell me? Ukiangalia video vizuri unaona mdomo it's moving. Why didn't you tell me? Sasa yeye at the same time alikuwa anaangalia nyuma, anamwambia DJ, DJ play Gere. So everything happened so fast. So anavyoangalia nyuma pia mimi naangalia nyuma hivi. Then obviously media went and did what they did, recreated the whole story. But it is what it is. You know what I mean? Like, ni kawaida. And at the end of the day, like, I always say, as long as you know your truth, you don't need to justify yourself to anyone. Mi huwa sijibu watu kwenye mitandao, oh, this and this and that. The people who watch the video, the smart people, if you look at it properly, you can see she was not trying to kiss him. She was trying to tell him something. He looked behind. Everything happened so fast. So yeah, guys, thank you. Nawashukuru sana. Thank you for coming. I really appreciate that. Sawa.
Sawa.
Thank you.
Katika stories zingine za town, la mwisho bwana ni mwanetu Rayvanny Vanny Boy alianguka jukwaani akaumia, na tumeona baadhi ya video ambazo zilikuwa zinatembea amefunga mkono kwamba yuko vizuri, ameenda kutibiwa nini, amefunga mkono, ameumia mkono. Na baada ya show pale alishuka na hakutaka kukata backstage, aliamua kuondoka kwenda nyumbani. Katika kitu ambacho kiliwavutia watu wengi ni kwamba uongozi wa Wasafi WCB chini ya Diamondplatnumz walikuwa wameahidi siku ya Jumapili jioni kungekuwa na pre-party pale Kidimbwi ambayo iko Mbezi pale Mbezi Beach, na walikuwa wanaenda kuvunja kamati ya tamasha zima la Tumewasha na Tigo Wasafi, walikuwa wanaenda kuvunja pale kwa sababu kulikuwa na party inafanyika nini, pre-party baada ya show na nini, yes. Lakini asubuhi yake baada ya show, it means Jumapili asubuhi yake ambaye ni Jumapili asubuhi, kwa sababu jioni ndio ilikuwa inafanyika pre-party, Diamond aliposti kuonyesha kwamba amecancel, yes, amecancel pre-party ambayo litakuwa kwenda kufanyika Kidimbwi Beach. Akasema kwamba I cancelled my beautiful people, ningependa niwajuze kuwa leo hatutakuwa na after party Tena pale Beach Kidimbwi siku ya leo. Tuitumie kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tamasha lililofana sana siku ya jana, lakini pia kumwombea ndugu yetu Rayvan aweze kupona haraka. Kwa maana hiyo ile pre-party ilikanseliwa kwa sababu Rayvan aliumia, na kweli hii issue ina make sense sana kwa sababu msingeweza kwenda kufanya pre-party alafu mwenzenu ameumia mkono, ameanguka jukwani. So ameambia watu waweze kuitumia ile siku kwa ajili ya kufurahia tamasha. Tumemaliza tamasha, amezunguka mikoa kadhaa, lakini pia wamefanya tamasha ambalo limefana sana siku ya Jumamosi. Kwa watu wamuombe Mwenyezi Mungu, lakini pia wamuombe Rayvan aweze kupona kwa sababu baada ya kuanguka jukwani. So hizo ni story ambazo zimetokea kwenye Recap na Mando, na of course kwa siku ya leo Jumatatu nimekuletea hizo stories za town. Nimekuletea story ya town ya kwanza kuhusiana na Kiuchila, ya pili kuhusiana na Harmonize, ya tatu kuhusiana na Tanasha Donna, alafu ya nne kuhusiana na Diamond pamoja na Rayvan kuanguka jukwani. Of course ni Telmando Public Escobar, nyuma ya kamera yuko mtu mbaya Fumo, Hamza Fumo, na amesababisha vitu vikubwa sana kama unavyoona tunatoka tumeng'aa na tuna nini vitu kama hivyo. So tukutane siku nyingine hapa hapa Recap na Mando, na nakwambia tukutane siku ya Jumatano kwa sababu kipindi kinafanyika siku tatu, Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Sharo sana, hala isho boy.